Kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaombea makabila haya mawili aliposema Allahumma la'an Lihayyan wa Ri'la wa Dhakwan wa Isiya. Haya yalikuwa ni makabila. Kwa hiyo haya makabila ambayo tumeyataja Lihiyani, Dhakwani, walikuja pale Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Mtume kuwa wao wamesilimu, kwa hiyo wanahitaji mashekhe yani masahaba ambao watakwenda kuwasomesha kidawa. Sasa Mtume alichofanya akatoa masahaba wasiopungua 70, wasiopungua 70. Ndio kuna vita inaitwa Ghazwatu Rajii wal Muraisi, ni baadhi ya maeneo ambayo masahaba hawa waliuliwa. Hawa mabwana wakapewa masahaba wasiopungua 70, wakaondoka nao. Kufika mbele huko wakawageuka, wakawasaliti, wakawaua wote. Nadhani aliyesalimika alikuwa ni mmoja tu, na ndiye aliyekuja kuleta habari kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa analeta kunuti, akawa anasema Allahumma la'an Lihayyan wa Dhakwan wa Isiya. Kwa nini? Kwa sababu asau Allah wa rasula, umemwasi Allah na mtume wake. Sasa masala ya kunuti huku kwetu sisi ambao tunafuata madhhabu ya Kishafi, yani misikiti yetu sisi mara nyingi tunafuata madhhabu ya Alimamu Shafi. Na Alimamu Shafi jamani, sio sufi wala hakuwa mtu wa maulidi. Alimamu Shafi alikuwa ni mtu wa sunna, tena mwenyewe zama zake alikuwa anaitwa Nasiru Sunna, mwenye kunusuru sunna. Lakini Alimamu Shafi'i yeye anaona katika salatu alfajiri kunuti iko, yeye anaona hivyo, na iko hadithi ambayo ameitegemea, tutaieleza. Sheikh Al-Albani rahimahullah ambaye ndio mwenye kitabu hiki Sifatu Swala ameeleza aliposema takhsisul qunuti fi salati al-fajr lam ya'ti hadithun sahih, hakuna hadithi sahihi inayoeleza masala ya kukunuti katika swala ya nini, ya alfajiri. Anna nabiya sallama kana yaknutu fi salati alfajiri daiman wa abada, kuwa mtume alikuwa anakunuti katika swala alfajiri. Sheikh anasema hiyo hadithi hakuna. Wal hadithu alladhi yahtaju bihi Shafi'iyya fi madhhabihim, ile hadithi ambayo watu wa madhhabu ya Kishafi wanaitolea hoja katika madhehebu yao, alladhi hum la yazaluna alayhi alyawma huwa hadithun dhaifu, hadithi ambayo wanaitolea hoja mpaka leo kuwa wanakunuti, hadithi wanayoitumia ni dhaifu. Kaannahu marwiyun min tariqi rajulin ma'rufin bisu'i hifdhihi ala wa huwa Abu Ja'far Ar-Razi. Hii hadithi imepokelewa katika njia yake, aliyepokea hii hadithi ni bwana mmoja anaitwa Abu Ja'far Ar-Razi, na jina lake mashuhuri anaitwa Isa ibn Mahan. Fahuwa alladhi rawa bisanadihi an Anas ibn Malik. Huyu bwana huyu Abu Ja'far amepokea hii hadithi kutoka kwa Anas, kuwa Anas anasema ma zala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaknutu fi salati alfajri hatta faraka dunya, kuwa mtume hakuacha kuleta kunuti katika swala ya alfajiri mpaka alivyofariki, mpaka alivyoondoka katika dunia. Kwa hiyo anasema hadithi hii ni dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu ya huyu Abu Jaafar.
Kwa sababu miongoni mwa hadithi kuwa dhaifu ni kuwa katika wale wapokezi kuna mtu mmoja ambaye ni dhaifu, hifadhi yake ni mbovu. Mtu anasimuliwa hadithi amesema Mtume, alafu muda huo mtu anasahau, alafu mtu huyo huyo anakuja na kuambia amesema Mtume kadha na kadha. Kwa hiyo miongoni mwa hadithi kuto kukubaliwa ni pale yule msimulizi wake atakapokuwa dhaifu. Imma yawezekana dhaifun fil hifdhi, au yawezekana alikuwa ni mzuri katika hifdhi, lakini baadaye akazeeka akawa anasahau, kwa ile hadithi inakuwa haikubaliki. Lakini Sheikh asema hii hadithi ina kasoro mbili. Kwanza, kasoro ya kwanza, hadha alhadithu dhaifu alisnadi munkiru almatni. Hadithi yenyewe sanadi yake ni dhaifu, tushaona ndani yake kuna nani? Kuna Abu Jafar Ar-Razi, lakini pia matni yake haiko sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu anasema anna alhaditha jaa an Anas ibn Malik min turuqin ukhra ba'dhuha sahiha bilafdhin yunafi hadha al-lafdh alladhi tafarrada bihi Abu Ja'far Ar-Razi, haythu anna thiqa rawahu bilafdhi ma kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaknutu illa idha da'a liqaumin au ala qaumin. Sheikh anasema hadithi tumeona sababu ya kwanza ni kuwa kuna mpokezi ambaye ni nani? Ni dhaifu. Lakini sababu ya pili, matni yake inakhalifiana na riwaya nyingine ambayo ni sahihi. Huyu Abu Jafar Razi yeye anasema kuwa Mtume alikuwa analeta kunuti mpaka alipokufa, manake maisha yake alikuwa aleta nini? Kunuti. Lakini hadithi hiyo hiyo imepokelewa na mtu mwingine ambaye ni thika, mtu ambaye ni mwaminifu zaidi, ni mzuri zaidi, hifadhi yake iko vizuri. Anasema hivi, ma kana Rasulullahi, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaknutu, akileta kunuti, illa idha daa liqaumin au ala qaumin. Na ndio hadithi ambayo tumeisoma hapa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haleti kunuti labda anapotaka, idha daa liqaumin au ala qaumin, anapotaka kuwaombea watu, kama watu walikuwa na matatizo anawaombea yaondoke, au ala qaumin, au anapowaombea maangamivu watu, kama vile yale makabila ambayo yamefanya matukio. Kwa hiyo maana yake Mtume alikuwa analeta kunuti kwa sababu maalum kunapokuwa na tukio maalum. Kwa hiyo hadithi inayosema kuwa Mtume alikuwa analeta kunuti, alileta kunuti mpaka anakufa, hadithi hiyo ni dhaifu, kwa sababu ndani ya wapokezi wake kuna bwana mmoja ambaye anaitwa Abu Jafar Ar-Razi, na mtu huyo anasema ni nani? Ni dhaifu. Lakini pia hadithi hii imekhalifiana na hadithi ambayo imepokelewa na wapokezi ambao ni thika, ambao wanasema kuwa Mtume aliomba katika wakati maalum, kukiwa na tukio maalum, ima anapowaombea watu ala qaumin au liqaumin. Na hoja nyingine ya kuonyesha kuwa kunuti ilikuwa haipo wala Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haleti kunuti ni maneno ambayo yamesimuliwa na Ubayyu Abi Malik Sa'd ibn Tariq al-Ashja'i, anasema qultu li abi. Huyu Abi Malik anasema nilimuuliza baba yangu, yani anamuuliza baba yake ambaye ni Anas, na Anas ni sahaba. Kwa hiyo Anas anaulizwa na mtoto wake, ya abat innaka qad sallaita khalfa rasulillah, wewe uliwahi kuswali nyuma ya Mtume, wa khalfa Abi Bakari wa Umar wa Uthmana wa Ali, uliwahi kuswali nyuma ya Abu Bakar, uliswali nyuma ya Uthman, nyuma ya Umar, nyuma ya Ali. Fakanu yaknutuna fil fajri, Je, walikuwa wakileta kunuti katika swala ya alfajiri? Faqala, akasema ay bunayya muhdathun, wa fi lafdhin ya bunayya innaha bid'ah. Sahaba Anas, sio sisi jamani, sahaba Anas anamwambia mtoto wake kuleta kunuti katika swala ya alfajiri nini? Ni bid'a. Sio hivyo tu, nenda hata kwenye kitabu Bulughul Maram, hii hadithi iko, haya maneno yapo. Anas bin Malik anamwambia mtoto wake ay bunayya muhdathun, jambo la kuleta kunuti nini? Ni uzushi. Na mtunzi wa kitabu Bulughul Marami ni mmoja katika maulama wakubwa katika madhhabu ya Alimamu Shafi'i ambaye ni Ibn Hajar al-Asqalani, na hiyo kwenye kitabu chake hii hadithi ameiweka. Kwa hiyo sahaba huyu anakataa kabisa kuwa mtume alileta nini? Alileta kunuti. Na wako baadhi ya wanaochuoni wanaona kabisa kuwa swala ya kunuti ni nini, dua ya kunuti ni nasi, ni mansukhu, kunuti imefutwa kabisa, kama ilivyopokelewa kuwa anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kanata thumma taraka, kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kipindi alileta kunuti kisha akaacha. Kuna wanaochuoni waliochukulia hadithi hii ya kuwa kunuti imefutwa, hakuna kitu kinaitwa nini kunuti, ilikuwepo kisha ikafutwa. Kwa hiyo arrajihu katika hizi kauli zote ni kuwa hakuna kunuti katika swala ya nini, ya alfajiri. Hakuna kunuti katika swala ya alfajiri. Mara nyingi tunapowaambia watu jamani, hiyo hadithi mnayosema kuwa mtume alikuwa analeta kunuti, hizo hadithi ni dhaifu. Hebu fuatilieni isnadi yake, angalieni wapokezi wake, mtakuta kuwa hizo hadithi nini, ni dhaifu. Mara nyingi watu wanasema sasa mtu aliyedhoofisha hizo hadithi ni Albani. Sasa Albani nani kwenye elimu ya hadithi? Yani watu wanauliza hiyo. Kama nyinyi mnaona Sheikh Albani sio mwanachuoni katika elimu ya hadithi, basi hii hadithi hakuanza kuidhoofisha nani? Sheikh Albani. Alianza kukataa kunuti ni sahaba. Sahaba nani? Anas bin Malik. Je, na yeye ni Sheikh Albani au ni mwanafunzi wa Sheikh Albani? Hapana. Na haya masala ya kudhoofisha hadithi yako kwenye elimu ya hadithi, kwa sababu nakumbuka kuna shekhe mmoja wa hawa hawa watu wa tarika, kuna siku alikuwa anasema inafaa kuleta la ilaha illa Allah katika maziko, inafaa kabisa, inafaa watu kunyanyua sauti. Kwa nini? Kwa sababu anasema ile hadithi inayosema msifuate jeneza kwa moto wala nini sauti, asema hiyo hadithi ni dhaifu. Nini? Ni dhaifu. Na moja sababu ya ile hadithi kuwa dhaifu, anasema mmoja katika wale wapokezi alipokea kwa baba yake, hali ya kuwa sio hakumdiriki baba yake. Kwa hiyo akawa anatoa maelezo ya kutaka kuidhoofisha ile nini, ile hadithi, licha ya kuwa ile hadithi imekuja katika riwaya nyingi. Ukisoma kwenye kitabu Ahkamul Janaizi utakuta wala si moja. Ile hadithi kweli ni dhaifu, lakini inaungwa mkono na hadithi zingine ambazo ni sahihi. Kwa hiyo maana yake jambo la kudhoofisha hadithi liko kwa wanachuoni wa hadithi, wala si jambo la kukataliwa. Lakini pia hata mwanachuoni Ibnul Qayyim kwenye kitabu Zadul Maadi ameeleza hayo. Ya kumalizia, pia Sheikh bin Baz rahimahullah anasema awalan alqunutu fi subhi ghairi mashru'in ala wajhi dawam bal huwa ghairu mashru'in. Anasema kuleta kunuti katika swala ya alfajiri katika njia ya kudumu, jambo hili si la kisheria, bali sio jambo la kisheria kabisa hata kusoma. Bal aqallu ahwalihi an yakuna makruha, bali ile kauli ambayo Twaweza kusema kauli ndogo kabisa ambayo tunaweza kusema kuwa kuleta kunuti nini ni makuruhu. Yani hiyo ndio kauli nyepesi. Kauli nyepesi ya kusema katika kunuti alfajiri, tutasema kuwa kuleta kunuti katika swala alfajiri nini ni makuruhu. Wa dhahiru nususi annahu bid'ah, lakini ukitazama zile dalili utakuta kuwa kuleta kunuti katika swala ya alfajiri ni bid'a. Walihadha thabata fi hadithi Sa'd ibn Tariq al-Ashja'i an abihi annahu sa'ala abahu, kuwa Ashja'i huyu alimuuliza baba yake, ya abat innaka sallaita khalfa rasulillah wa khalfa Abi Bakari afakanu yakunutuna fil fajri? Faqala ay bunayya muhdath. Anas akamwambia mtoto wake kunuti ni uzushi. Kwa hiyo kusema kunuti kuwa ni bid'a hatukuanza kusema sisi, alianza kusema nani? Sahaba Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kisha anasema wa Tariqu min ashabi nabii, na Tariqu huyu ni katika masahaba wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa muhdathun lam yaf'alhu ar-rasulu wala ashabuhu, yani wala al-khulafa'ul madhkurun. Mtume hakuwahi kufanya jambo la kuleta kunuti katika swala ya alfajiri wala maswahaba zake. Kwa hiyo kunuti ambayo imethibiti ni ile kunuti ya nini? Ya witiri. Katika kunuti ya witiri Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Hasan namna ya kuleta kunuti katika swala ya nini? Ya witiri. Tuko pamoja? Au kunuti ya matukio maalum linazila, kwa ajili ya tukio maalum, kunuti hiyo iko. Ama kunuti tu ya kuleta kila siku katika swala ya alfajiri, hiyo hakuna, bali tunasema kama anavyosema Anas kuwa nini? Ni bid'a. Kwa hiyo kwa haya watu waelewe kuwa masala ya kunuti hayapo, haya masala hayako, na watu wanatakiwa wafuate hadithi. Asije akasema sasa Alimamu Shafi'i manake hadithi alikuwa hazijui, au yeye alikuwa hajui kwamba hii hadithi ni dhaifu. Hapana Sheikh, kuna maneno yanasema idha alimta shay'an, ikiwa utajua kitu kimoja, taghibu laka al-ashiya, basi kuna vitu vingi utakuwa huvijui. Alimamu Shafi'i hatuwezi kusema kuwa labda elimu yote yuko nayo, bali twasema ni ulama katika maulama wa nini? Wa sunna, na amefanya jitihada yake. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha jitahada alhakimu fa asaba falahu ajran, ni kuonyesha kuwa maulama wanaweza wakajitahidi na wakakosea. Na si alimamu Shafi'i tu, wako maulama wengi. Mfano mwanachuoni alimamu Abu Hanifa, yeye anaona kuwa hakuna swala inayoitwa swala ya istisqa. Alimamu Abu Hanifa, licha ya kuwa ziko hadithi kwenye Sahihu al-Bukhari zinazoonyesha kwamba kuna swala ya istisqa, swala ya kuomba mvua, Abu Hanifa asema hakuna hiyo swala. Je, na yeye tuseme sio shekhe, alikuwa hazijui? Ni jitihada, labda hakuziona. Na mmoja katika wanafunzi wake ambaye anaitwa Abu Yusuf anasema lau Imamu Abu Hanifa lau angeziona hizi hadithi la afta biha, basi angetoa fatwa. Kwa nini? Kwa hizi hadithi. Ni kuonyesha kuwa hizi hadithi hakuziona Imamu Abu Hanifa. Na tunaposema kuwa hii hadithi mwanachuoni hakuiona, hii sio kasoro, hii sio nini? Sio kasoro. Al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala alikuwa msikitini kwake anaulizwa, shekhe, je, mtu anapotawadha anatakiwa achanue vidole vyake vya mikono na miguu ili maji yaingie? Alimamu Malik akasema hakuna jambo hilo, kuwa unapotawadha sijui uchanue chanue vidole maji yaingia. Alimamu Malik asema hakuna kabisa jambo hilo. Baadaye Alimamu Malik akafuatwa na mwanafunzi wake akaambiwa, shekhe, Iko hadithi ya Mtume hii hapa. Baada ya hapo Al-Imamu Malik akawa ana msimamo wa ile hadithi, akaichukua ile hadithi na akawa anaifanyia kazi. Siku ya pili alipoulizwa tena akamwambia watu, mnapotia udhu chanueni vidole vyenu vya miguu na mikono ili maji yaingie. Kwa nini? Kwa sababu ameona hadithi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu asije akasema, bwana Alimamu Shafi'i, bwana sisi tunaambiwa Alimamu Shafi'i ndiye alikuwa na hifdhi, chochote akitazama tu kimekaa katika kichwa. Ndio, lakini haimaanishi kuwa ndio ilmu yote yuko nayo. Hapana. Hata Alimamu al-Bukhari, wanasema Alimamu al-Bukhari amemvuka, yani Imamu Shafi'i hawezi kumfikia Alimamu al-Bukhari hata katika hifdhi. Alimamu al-Bukhari hifdhi yake ni kubwa mno. Wanasema hadithi alizoziandika ni kidogo kuliko alizohifadhi, lakini hatusemi kuwa hadithi zote uko nazo. Leo kuna hadithi ambazo zipo katika Sunan Tirmidhi ambazo Alimamu al-Bukhari hakuzipokea na ni sahihi. Ilmu hii kusema kweli ni kubwa, na Allah anasema wa fawqa kulli dhi ilmin alim, juu ya kila msomi basi kuna msomi zaidi. Inawezekana Alimamu Shafi naam ni bahari katika fiqhi, ni bahari katika lugha, lakini inawezekana sio bahari katika sira, sio bahari katika nahau, sio hivyo. Ndio maana utaona kuna maulama maalum katika ilmu ya hadithi, kuna wanachuoni maalum katika ilmu ya usulul fiqhi, kuna maulama maalum katika ilmu ya sira, kuna ulama maalum katika ilmu ya al-aqida. Hawa maulama wote tunawaona, si kwa maana wote ilmu zote walikuwa nazo. Mwanachuoni anaitwa Alimamu Ahmad Al-Farahidi, huyu alikuwa ni mmoja katika wanachuoni wakubwa katika ilmu ya arudhi. Huyu shekhe alikuwa na mtoto wake. Huyu shekhe Alimamu Ahmad Al-Farahidi alipenda sana mtoto wake awe ni mzuri katika ilmu inayoitwa ilmu al-arudhi, lakini ule mtoto wake akawa haelewi kabisa, haelewi kabisa. Akamwambia, mwanangu, acha hiyo ilmu, iache. Kama unaona huiwezi, iache. Kweli yule mtoto akaacha ile ilmu, akafuata maelekezo mengine aliyopatiwa na baba yake. Al-Imamu Al-Ghazali, unayemsikia Al-Imamu Al-Ghazali, mmoja katika ulama wa Kishafi. Al-Imamu Al-Ghazali anasema kwamba yeye lugha kwake ilikuwa mbali sana, nahau yani imempiga chenga kweli kweli. Al-Imamu Al-Ghazali ambaye ana kitabu kinaitwa Ihya'u Ulumiddin lil-Ghazali, ni mwanachuoni mzuri kwenye fiqh, lakini asema nahau imempiga chenga. Al-Imamu Suyuti ambaye tumemsoma hapa, mwenye kitabu Al-Jami'u As-Saghir, huyu katika ilmu ya hisabu ilikuwa inampiga chenga kweli kweli. Elimu ya nini? Ya hisabu, alikuwa hawezi mahesabu Al-Imamu Suyuti. Lakini kwenye tafsiri yuko, kwenye ilmu ya hadithi yuko, kwenye ilmu ya fiqh yuko, kwenye lugha yuko, lakini kwenye hisabu hayupo. Kwa nini? Kwa sababu Allah hawezi akakupatia kila kitu. Allah hawezi akakupa kila kitu, Sheikh. Kwa hiyo maulama wakubwa, hata Sheikh Saleh Al-Uthaymeen aliulizwa, vipi maulama ambao hawajui lugha ya Kiarabu? Sheikh akasema, wallahi wako wanaochuoni wengi wanaotegemewa na wana kauli zao zinatolewa hujja, lakini katika ilmu ya nahau hawana sehemu yoyote katika ilmu ya nini? Ya nahau, lakini katika masala mengine wako vizuri. Kwa hiyo usinung'unike wala usione kuwa ni tabu, mimi kuna ilmu ya faraidhi sijui, elimu ya tajwidi sijui. Almuhimu ni kuwa usikose sehemu katika zile ulumi zote. Kama ilmu hii itakushinda, basi nyingine isikushinde, yani isiwe kwamba ilmu zote hata moja huna. Hii itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo maulama wote si kwa maana walikuwa na ilmu zote. Kuna wengine walikuwa ni wazuri katika ilmu hii, lakini katika upande mwingine walikuwa si wazuri. Tuisheni hapo. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.